Biashara zangu katika floor ya kwanza. Ina maana nikitazama tu vile jengo naliona liko hapa. Nikawa naendelea kufanya biashara kwa ujumla. Baada ya muda mchache nikashangaa mtikisiko. Nikashangaa ghafla tu ile jengo lika. Wakati naona jengo lile linadondoka nikajaribu kukimbia ili kuokoa maisha yangu. Nilipokuwa nakimbilia mlangoni kabisa, jengo limeshuka pale likaziba ule mlango. Nikawa nikakosa njia ya kutokea. Nikasema ngoja nirudi, labda hapa nilipokuwa naweza nikapata njia. Kufika pale napo ile njia ikawa tayari ilishafukiwa na kifusi. Nikasema mimi tayari nimekwisha. Nikakaa kama dakika chache, nikashangaa tena linajimalizia lile gorofa. Nikajua labda ni la kwetu hili pia linashuka. Basi ikabidi nimkabidhi Mungu maisha yangu, nikamwomba Mungu, naomba nipokee kwa hili, nisamee dhambi zangu zote, nimekwisha. Ila nikawa nafikiria kwamba hapa hakuna hata njia yoyote, kwa sababu vumbi lishajaa, yani huoni mbele. Tulikuwa tuko wawili kabisa. Yule mzee wangu akawa anasali sala ile ya Kiislamu, la ilaha illa la. Kawasha tochi na akampigia simu mwanae, mwanangu niko hapa ndani ya gorofa hili linadondoka na kufa. Ila nikasema hapana, sikubali, siwezi kufa hivi hivi. Nikarudi pale nilipokuwa, nikapanda tena floor inayofuata. Nikasema nikiona tu angalau hata mwanga wa jua lazima kutakuwa kuna njia ya kutokea. Kweli nikaona ule mwanga wa jua, na kweli kasehemu kalikuwa kadogo, nikajitahidi kujibana hivyo hivyo nikatoka, nikazunguka lile jengo sasa la Tontachi upande wa pili. Wakati nazunguka na kuja huku tayari watu pale washajaa, jengo limedondoka, wanashangaa. Wakawa sasa wananishangaa pale kwamba sasa yule anashukaje, huyu anakuambia ruka, huyu anakuambia usiruke utaumia hivi na hivi. Nikawa kidogo ni kama niko obvious. Nikakaa, bahati nzuri kuna jamaa akapanda ngazi hizi za chuma karibu na mimi, akaniambia bwana mdogo wangu, kama una uwezo wa kuja hapa nilipo mgongoni kwangu, kuruka mgongoni kwangu, wewe ruka. Ikabidi kweli nijitahidi, nikaruka mpaka kwenye mgongo wake pale. Akanidaka vizuri, nikashuka. Nikashuka mpaka huku chini, akaniambia mdogo wangu tuliza akili. Usije ukapanic, tuliza akili. Kweli wakanichukua ndugu zangu pale, wakanipiga kwanza maziwa angalau ile vumbi lifanye nini. Sasa huku simu ndani dukani sasa huku. Bana Omari, naomba msaada tuokoe tunakufa. Nikamwambia subiri, mimi mwenyewe ndo nimeruka huku. Ngoja wa jamaa waje wafanye nini? Watoe hichi kifusi. Wakasema kwa sasa mnatuacha hadi watoe kifusi tutakufa. Nikamwambia bwana wewe vumilia tu, hamtakufa. Of course akawa anaendelea kupiga ile simu, ikabidi sasa na mimi simu ile wanipokonye kwa sababu nilikuwa kiakili siko vizuri. Kweli baada ya muda mchache, baada ya kuja usalama wakajitahidi kutoa pale na wamachinga kwa sababu walikuwa wanaelewa. Kwa hiyo tulichowaambia, nikamwambia jamani, mimi kwa sababu nilikuwa niko ndani, kuna watu ambao wameathirika kwa kiasi kidogo kwenye hili jengo. Hawa wanadhani watakuwa bado wako hai, wajaribuni kuwatoa kwa mape. Kweli wakajitahidi, wale wote walitoka pale wakiwa salama, ila tu ni kwamba waliathirika kwa labda kifua. Wakapakizwa kwenye gari wakapelekwa. Wakawa wanaendelea na shughuli sasa wa jengo hili hapa kuendelea kuokoa watu. Nashukuru Mungu hata kwenye jengo hili kuna watu ambao nilikuwa nawafahamu wengi tu, wengi wametoka. Lakini mpaka sasa hivi nimepata tu taarifa ya kifo cha mtu mmoja. Sijajua huko wanapoendelea kufanya uokozi.
Na unasema ulikuwa kwenye jengo lingine. Na tukio wakati linatokea uliliona na ukamkabidhi Mungu maisha yako kama ambavyo umezungumza. Baada ya kutoka, pengine ulihitajika kwenda labda hospitali kwa ajili ya kucheki labda zaidi.
Hapana, kwa sababu watu walionipokea waliniambia nitulize kwanza akili kwa sababu sikuumia popote, wakanipa maziwa. Of course nilikuwa nasema labda nende nikachukua hata dawa ya kifua. Lakini naambia mtulia kwanza, kunywa hayo maziwa. Kwa hiyo yale maziwa yamenisaidia mpaka sasa hivi.
Na yule mzee ambaye alikuwa anasoma ile sala, ile dua ya Kiislamu, amefanikiwa kutoka?
Kabisa. Of course mimi nilikuwa kwanza nikamwacha. Hata wakati anatoka alinipigia simu akaanza kunilaumu, kwa nini umeniacha? Nikamwambia lakini mzee, kwenye majanga unajaribu kidogo kujitetea wewe afya yako kwanza. Kwa hiyo kama umetoka basi jambo la kumshukuru Mungu kwa hilo.
Inazungumzwa kwamba kuna baadhi ya watu bado wako huko chini na wanaendelea kupiga simu. Wewe kama wewe, kuna simu tayari umeshapokea labda kutoka kwa mtu ambaye bado yuko kwenye majanga?
Hapana, baada ya yule kuokolewa ambaye alikuwa ni mtu wa karibu yangu, nadhani huku simu za huku sinazo, lakini kuna watu ambao nimesikia kwamba wanaendelea kupigiwa simu kwamba bwana tunaomba mtuokoe huku. Kwa sababu chini kule kulikuwa kuna mafundi wapo ndo walikuwa wanabomoa. Nadhani ndo tatizo kubwa lilianzia kule baada ya mtikisiko, kwa sababu pembeni ya hilo gorofa pia kuna jengo pia na linabomolewa. Sasa kama gorofa, kama I mean jengo la pembeni haliko imara, manake ndo tatizo hilo hapo limekuja kutokea sasa. Kwa ndo majanga kama haya tumeona.
Jengo hili ni jirani ambapo unafanya shughuli zako, hali yake lilikuwaje katika nyakati nyingi ambazo mlikuwa mliliona? Lilikuwa liko vizuri tu ama kwa kuna namna?
Yaani ukarabati wake ulikuwa ni wa ujanja ujanja kwa kweli. Yaani jengo lile haliko vizuri kwa ujumla.
Yaani halikuwa vizuri, nilikuwa naweka mzigo wangu kule chini. Nilikuwa najaribu kukaa kuangalia ile store, ukutani kuna maji maji yale ambayo ni fungus tunaita zile. Yaani maana yake unaona kabisa fungus ikishakuwa kwenye ukuta maana yake inaenda kupoteza ubora wa ile sementi na baki mchanga tupo. Kwa hiyo hata ukigusa tu ile hivi mchanga unamongonyoka, haushikani na sementi. Kwa hiyo unaona kabisa hata mtu ambaye ni mtaalamu wa ujenzi akija kuangalia hivi anaona hapana, hili jengo halifai. Yaani ilikuwa ni jengo la kubomolewa mapema sana, sio kufanyia ukarabati.
Mlijaribu labda kufikisha taarifa kwa wahusika?
Kwa kweli katika kufanya biashara bwana, unajua wengi kila mmoja anaangalia upande wake. Mmiliki wa eneo kuja ukimwambia kwamba bwana bomoa hili jengo hapa sio rahisi. Lakini labda cha kushauri tu kwa serikali, labda kungekuwa kuwa kuna ule utaratibu wa ukaguzi mara kwa mara wa majengo, kwa sababu hapa Kariakoo ni eneo kubwa sana la kufanya biashara. Eneo kubwa sana Tanzania la kufanyia biashara. Maana yake linatakiwa liwe katika sehemu salama zaidi kuliko tunavyodhani. Hili tayari lishakuwa janga la taifa. Kwa hiyo mimi naomba tu serikali ijaribu kuangalia kwamba ni namna gani ya kuzuia majanga kama haya, maana yake haya ni majanga ya uzembe.
Na umesema hilo jengo ulikuwa unaweka mzigo wako. Kwa maana ya ulikuwa unaweka kipindi cha nyuma ama mpaka sasa hivi mzigo wako pia ni moja kati ya vitu vilivyo?
Hapana, ni kipindi cha nyuma. Baadaye niliona kwamba haifai, nikaamua kutoa mzigo na kuhamisha.
Pole sana brother.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana.